Forming Christ in the believer. TvGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Tumebarikiwa kwa baraka zote kama inavyosema Wagalatia 3:9 kwamba wale walio na imani. Nasema ikiwa wewe ni wa imani, wewe ni mwenye baraka. Ikiwa si wa imani, kwa nini ujitwe mwenye baraka? Badala yake inafaa kusema Mungu akubariki kulingana na katika salamu tofauti. Lakini tunarudia mambo yale yale, tumebarikiwa kama Ibrahimu. Na kwa kweli agano baada ya kifo cha Kristo linasema kwamba roho inayokaa ndani yetu sasa inalia Abba Baba. Tukisema haleluya, tunamaanisha tuko nyuma kwa miaka 2000. Salamu kwa nyote, kwa mpenzi wa thamani wa Yesu Kristo, mwili ambao tayari umeshaundwa, ambapo tai hukutana, hapo ndipo tai wote wa huduma yetu wanapokutana, ambayo ni hiyo nguvu ya kifalme ya malaika. Nilitaka kushiriki nanyi katika fursa hii. Miezi michache iliyopita tulikuwa tukizungumza kuhusu mawazo. Ninamaanisha nini? Ni kuhusu mawazo, ni lazima uyapange kwa akili ya Kristo. Hivyo mtu mmoja muumini mwenye mawazo yaliyopangwa anafanya tofauti kubwa. Kwa sababu ni faida zipi kwa muumini mwenye mawazo yaliyopangwa vizuri? Mistari tuliyotumia ni mawazo ya mwerevu Sulemani. Mithali 28 inasema, mawazo yanapangwa kwa ushauri mzuri. Kwa kawaida hapa, ushauri si wa mwerevu kama Sulemani ambaye alikuwa na hekima finyu. Tunazungumzia ushauri unaopanga mawazo kulingana na akili ya Kristo iliyoonyeshwa katika Injili ya kutahiriwa. Nimeona matokeo makubwa, kwa mfano, wakati nina mawazo yangu yamepangwa. Kudumisha mawazo yaliyopangwa ni kama hekalu, tunamhudumia Mungu kwa akili. Basi ni lazima kuwe na hekalu safi, hekalu lililo na mpangilio. Hapo kuna afya. Nimeona hili katika mwili wangu. Kwa sababu unapokuwa na mawazo yaliyopangwa, una mamlaka katika kukiri kwako, kwa sababu akili iliyopangwa kila wakati inakiri. Usisahau kukiri kwako, unakihifadhi. Akili iliyopangwa. Tazama, akili iliyopangwa inashikilia wanandoa katika mpangilio mzuri na hali nzuri. Akili iliyo sawa, wakati anapokiri afya, kama nilivyosema awali, mwili unajibu hiyo utakatifu, kwa sababu wewe ni mzuri. Ngono pia inajibu utakatifu huo. Kila kitu kinachohusiana na mahitaji ya binadamu kinajibu wakati mawazo yako yamepangwa vizuri. Sasa wakati muumini ambaye anaweza kuwa na maarifa, kwa sababu tuna watu wenye maarifa, ambaye anajua agano vizuri, lakini unawaona wakikabiliwa na matatizo kila wakati, wanashughulika na vishawishi, wanavuta sigara, wanakunywa pombe na hawaondoki kwenye matatizo. Unasema fulani anajua agano na amekuwepo kwa miaka mingi, na unaona kwamba maisha yao hayajabadilika. Hii inatokea kwa sababu kuna machafuko katika hekalu. Ndiyo maana agano hili halifanyi kazi kwangu. Kama kuna ukweli, na kisha unajirekebisha, kwa sababu kumbuka kwamba nasema tatizo, na kwa kweli ni tatizo. Angalia, kujua hili agano hili bila mawazo yaliyopangwa inafanya uwe mbaya zaidi kuliko asiyeamini. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua agano. Na usipokifanya na kuagiza, basi inakufanya hii ni kama dinamiti. Angalia, dinamiti ina nguvu.
Na dinamiti, wakati wahandisi wanapofanya utafiti wa mlima na kuona magari yanapaswa kupanda na kushuka, jambo hili linaweza kuharibu gari na kutumia mafuta zaidi. Basi dinamiti katika mikono ya wahandisi, wanaweka cartridges, wanavunja mlima na kukufanyia barabara. Lakini dinamiti hiyo pia, ikiwa hujui kuitumia, inaweza kukuua. Fikiria dinamiti mikononi mwa mtoto. Basi kinachotokea, umekuwa ukijifunza nami kwa muda mrefu, na mimi nimekuwa nikikuandaa akili ya Kristo ndani yako, na maarifa uliona yanahitaji kutoka kwako, yanahitaji uagize mawazo yako. Kwa sababu hujaweka mawazo yako sawa, unampa shetani nafasi. Paulo anapozungumzia shetani, anazungumzia watu wasio na mpangilio. Unajua shetani alishindwa. Shetani alishindwa, lakini nini sasa? Anaposema ufe kile kilichoko duniani ndani yenu, kila uchafu na kila kukufuru. Ndiyo. Wakati kuna machafuko katika akili, agano lako linaharibika, na hiyo ni mbaya zaidi. Ndiyo maana Bwana anasema ni bora usingejua. Ni bora usingejua, kwa sababu kujua hili kutakugharimu sana. Kujua hili kutakugharimu. Una malaika wanaokusimamia, kuna maarifa ndani yako ambayo hayajatiwa nguvu. Ikiwa hujaamsha hilo maarifa litaenda kinyume nawe. Zaidi ya hayo, unasema sikupaswa kujua hili kwa sababu hali yangu inazidi kuwa mbaya. Kukua katika neema kumejenga kama adui yangu. Hakika, kwa sababu inakugharimu uwajibikaji. Inakugharimu uwajibikaji, umebarikiwa. Na nataka kuzungumza nawe, nataka kuita akili yako safi, usiende katika uovu. Tazama, huwezi kukwepa hapa. Umekuja tayari, nipe radhi. Ukirudi, nitakuchukua pasipoti yako na kusema huwezi kuwa hapa. Hapa hatuvunji pasipoti, uraia wako uko wazi, uko angani. Wewe ni raia wa mbinguni, na kama raia wa mbinguni umepatiwa maarifa, na maarifa hayo ni nguvu. Paulo anasema kwamba injili ni nguvu ya Mungu kwa ajili ya wokovu. Na mara inapoanza ni kama ndege. Ndege ikianza kuruka haiwezi kusimama, ikishaanza ikikanyaga breki inaweza kulipuka. Rubani anahitaji kuamini na kuruka akijua kila kitu kitakuwa sawa. Ni safari isiyo na kurudi. Hivyo ndivyo ilivyo agano hili lililobarikiwa, ambapo Mungu amekupa mwangaza, na ikiwa amekupa mwangaza, umechaguliwa, na ikiwa umechaguliwa, unaweza. Ikiwa umechaguliwa, una uwezo, jukumu. Ikiwa wewe ni miongoni mwa waliochaguliwa, una nguvu ya kuthibitisha neno, kuamsha agano. Safisha hekalu, ondoa vumbi kwa sababu imejaa vumbi katika kutangaza. Wakati mwingine unapita siku bila kuthibitisha neno, hiyo ni hatari katika agano hili. Huwezi kuishi hivyo. Angalia katika Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Kwa hivyo anasema kila kitu kinachofaa, kila kilicho safi, kila kilicho na sifa nzuri. Anasema fikiria wema. Unajua kwa nini Paulo anasema hivyo? Kwa sababu umeitwa kuwa na akili iliyo na mawazo yaliyopangwa ili kukiri kwako kuwa na nguvu, ili kukiri kwako iwe wazi. Basi sasa tunapokaribia mabadiliko, karibu na mabadiliko kuliko hapo awali, hitaji ni kubwa. Kumbuka, sisi ni mfano kwa ulimwengu. Tazama, Paulo anaposema ufe vitu vya kidunia, si kwamba anakukemea wala si kwamba anakutishia kwa kukupokonya wokovu, hapana. Anaposema kuwa vitu vya kidunia ni kwa sababu unajidhuru mwenyewe. Anachotafuta ni kwamba ujiweke sawa na agano, kwa sababu usipofanya hivyo, utajidhuru mwenyewe, itakudhuru. Basi Paulo anazungumzia faida za kuwa na mawazo yaliyopangwa ambazo ni tazama, mshikamano wa kifamilia, kupona kwa mwili wako, unapata muda wa kukusanyika. Wakati mtu yuko katika hali ya machafuko, Tafuta kisingizio, anasema siwezi kuja, nitaangalia video baadaye. Hapana, ni muhimu. Yaani hapa wakati Yesu Kristo anapozungumza, Mungu anazungumza nawe, ni ujumbe anaoutuma, mawazo ya Mungu kwa mpenzi wake. Unakaa nyumbani kwa sababu ya upuuzi. Lazima utafute ukweli, uwepo na ndugu. Ndiyo maana Paulo anasema, usiache kukusanyika kama wengine wanavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi kwa njia isiyo ya kawaida. Wanaishi kwa machafuko katika fikra zao. Hivyo, wazo kuu la mazungumzo ya usiku huu ni ufikirie vizuri kuhusu unachofanya. Nilizungumza hivi karibuni kuhusu muda, mnakumbuka nilisema wiki ina masaa 168. Masaa haya yanapita bila kufanya chochote. Hufanyi kazi, hutoa, hufanyi kama inavyotakiwa, umebarikiwa. Huwezi kuwa katika ufalme huu ukipoteza muda. Jiandikishe. Jiandikishe. Unajua ninachozungumzia. Wakati akili ya Kristo inapoanza, unapopanga mawazo chini ya agano la zamani, unaishi katika sheria kali, unaishi katika hali isiyofaa, lakini unapopanga mawazo yako kwa Injili, umefunuliwa kwa bahati na kwa faida yako, umebarikiwa. Watoto wako watafanya vizuri, ustawi unafanya vizuri, mpangilio katika maisha yako unafanya vizuri. Unapokuwa na mawazo yaliyopangwa, unajiona kijana zaidi, ndiyo unavyoonekana vizuri. Je, huoni kwamba wakati mawazo yako yamepangwa, kuna msongo mdogo katika misuli ya uso wako? Faida ni kubwa sana. Tunafanya mwito wa kupanga kukiri kwako kwa sababu una malaika. Angalia, na malaika hao wanapofanya kazi vizuri katika maisha yako, na ikiwa huendi vizuri kama inavyopaswa, wanazalisha ajali kwa sababu wanatafuta chochote ili kuvuta umakini wako. Kawaida hawakuingiza majini ili uoge, bali ili ukoshwe kidogo, kama alivyosema rafiki yangu huko Massachusetts. Mungu wakati mwingine hutuweka kwenye mawimbi makali, lakini si ili tuzidi kuanguka, ni ili tuweze kuogelea, ili uamke. Umebarikiwa. Huduma hii ni nzuri sana, usiache kama wengine wanavyofanya, wakiacha bila uangalizi. Na uangalie, usiseme unanijua kwa mwili. La, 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 si unijua kwa mwili, umebarikiwa. Huu ni mwito. Usikose njia, umebarikiwa. Ni mwito wa kuhakikisha ua lako ni safi, halipaswi kuwa na machafuko, na si lazima uweke takataka kwa jirani yako. Ni jukumu lako, umebarikiwa. Panga vizuri nyumba yako. Tembea kama Mungu alivyoweka mambo hayo kwa ajili yako. Uliteuliwa kutembea katika matendo yaliyoandaliwa mapema. Na hiyo ni jambo lingine kwamba unapokuwa na mawazo yasiyo na mpangilio, kazi ya awali inacheleweshwa. Kila kitu kinacheleweshwa. Na je, unajua ninachozungumzia? Kwa sababu tuna roho moja, kwa sababu roho hiyo inafanya kazi katika Yesu Kristo na kwa miungu kwa njia sawa. Hivyo kivuli kinahitaji kuzingatiwa kama vivuli vingine. Sote tumejifunika kwa sababu una mwili, unatembea katika kivuli. Na kivuli kinahitaji kuzingatiwa kwa sababu ni kana kwamba unapata biashara ya kuitunza na wewe ndiye mwenye jukumu, na hivyo mwenye biashara. Ikiwa mwenye biashara anakuja kukuhesabu, unapaswa kuwa na kila kitu kimepangwa. Basi walikupa biashara ambayo ni mwili wako wa kimwili, huo ndio eneo ambapo walikuweka. Na hivyo unapaswa kufanya biashara vizuri katika eneo hilo.
Unapaswa kuzaa matunda, matunda zaidi na mengi, ndivyo inavyosema ushauri wa neno la Bwana. Kwa sababu hii ni wazo linalotafuta kuvuta umakini, maonyo, samahani, si maonyo, ni ushauri wa nidhamu. Lazima iwe fupi, kama unavyomwambia mtoto wako, fanya hivi na uwe mfupi kadri uwezavyo. Unavutia umakini wake. Sikiliza, jiweke sawa katika hili. Basi, ili kutawala katika maisha, tunapaswa kuwa na mawazo yaliyopangwa na kudumisha hekalu letu vizuri. Hivyo, nawatangaza ninyi mkiwa mfalme katika maisha. Nawatangaza mkiwa na mawazo mazuri, mbarikiwa, na mnajua ninachokizungumza. Unajua ninachokizungumza kwa sababu unajua agano, unajua unavyotembea, kwa sababu unajua kwamba Roho inatuambia wazi, hii si sawa, unahitaji kuipanga. Huwezi kuendelea hivi, fanya marekebisho hapa, fanya mabadiliko hapa na tembea vizuri. Na kutangaza ukiwa na afya. Nasema na kutangaza ukiwa na afya, lakini unajua hapa siwezi kuomba kwa ajili yako. Hadi ufanye hivyo hakuna kitakachotokea. Hapa hakuna ushirikina, hapa hakuna fomula za kichawi, hapa kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Hapa siwezi kuomba kwa ajili ya mama, baba au mwingine. Ikiwa una roho sawa na yangu, basi roho hiyo itakudai kufanya mazoezi ya kukiri, kupanga mawazo na kusafisha hekalu lako. Na hivyo ndivyo mkataba huu unavyofanya kazi. Mkataba huu ni mzuri sana, ni lulu ya thamani kubwa. Ninakutangaza ukitawala katika maisha na kutangaza kuwa kila kitu kinakufaa zaidi, ukiwa njiani kuelekea mabadiliko. Katika siku hii na wasalimu ili kuendelea na kazi nzuri ya kujenga nyumba ya Bwana. Unakumbuka wakati mwandishi wa Zaburi alisema, ikiwa Bwana hajengi nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi bure, na ndivyo ilivyo. Tumekuwa na kanisa lililoachwa, kanisa dhaifu, lisilo na masikio ya kusikia kwa sababu kulikuwa na wajenzi wengi wakijenga kanisa. Tazama, kulikuwa na wajenzi wa Katoliki, kulikuwa na wajenzi wa Baptisti, kulikuwa na wajenzi wa Pentekoste, kulikuwa na wajenzi wa Mormoni, kulikuwa na wajenzi ni wangapi? Aina za shule za tafsiri zilijaribu kujenga kanisa ambazo hazikuweza kamwe, kwa sababu ni Bwana ambaye alipaswa kujenga. Sasa wakati Bwana alikuja, ni akili ya Kristo inayojenga kanisa. Vizuri, katika tukio hili tutazungumzia mada ya mawazo yaliyopangwa sehemu ya pili. Wakati mtu yuko makini, jinsi ya kupanga mawazo inaweza kuishi maisha ya utakatifu, ya afya, ya ustawi na kuishi kwa amani na maelewano. Na tulikuwa tukiongea kuhusu hilo kwamba tulipewa gari ambalo ni mwili huu tulio nao. Na mwili huu unaishi katika hali ya uharibifu, yaani nyama haijarejeshwa. Nyama iko katika hali ya machafuko. Kwa kweli, nyama ni aina ya shetani. Roho yako ni nzuri sana. Roho yako ni kamilifu, lakini nyama iko katika hali ya aina ya shetani. Kwa hivyo inabidi kuikomboa nyama. Unakumbuka wakati Mtume Paulo pale katika barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 21 anasema kwamba ilibidi kuwaokoa wale wanaoamini, kuwaokoa waumini kwa upumbavu wa mahubiri. Waumini wako ili wawe salama. Lakini angalia, tuna dunia, tuna uumbaji. Ulimwengu mzima haujaokolewa. Siasa haijafanikiwa kumwokoa mwanadamu. Warekebishaji hawajafanikiwa kumwokoa mwanadamu. Unajua kwamba Kanisa Katoliki kwa mfano Linapiga kelele kuomba msaada kwa sababu viongozi wake wote, wote ni mashoga watarajiwa, akiwemo Papa. Huoni kwamba wana mafundisho ambayo Paulo anasema ni mafundisho ya mashetani? Kumzuia mtu kuwa bila kuwa na kipawa maalum cha kuunga mkono hilo ni kumweka katika mafundisho ya mashetani, alisema Mtume Paulo katika barua ya kwanza kwa Timotheo sura ya 4, anasema wale wanaokataza kuwa wana mafundisho ya mashetani. Inamaanisha kwamba kanisa Katoliki halijafanikiwa kujiokoa, halijafanikiwa kumwokoa yeyote, wote wanakufa wakiwa na huzuni, wakiwa wameachwa katika nyumba ya watawa, watawa wana huzuni, kila mtu ana huzuni. Wabaptisti kama Waprotestanti ni watu wenye elimu kubwa, nimeona kuwa wana elimu nzuri na wanakufa wakiwa na sifa nzuri, lakini baadaye inagundulika kuwa walikuwa wamevunjika moyo na wao wenyewe hawakufikia kiwango cha utakatifu walichotaka. Hawafi wakiwa wamejieleza vizuri kuhusu mpango wa wokovu. Wapentekoste hata kidogo, hao na kelele na karama za kiroho wanajificha katika hayo, lakini wanaishi maisha mabaya. Ushuhuda wao ni wa kutisha, wanakufa wakiwa na huzuni. Nilijua kuhusu mzee mmoja aliyemwambia mwanawe, mwanangu, nimezeeka sasa, nitakufa. Kiongozi wa miaka mingi katika kanisa la Kipentekoste, kwa kweli nimevunjika moyo kabisa, nadhani sina utakatifu wa kutosha kukutana na Bwana. Hivyo ndivyo hali ilivyo, wapendwa marafiki na ndugu zangu. Hakuna anayeweza kuokoa. Unajua ni nini pekee kinachoweza kuokoa? Kitu ambacho hakijawahi kuonekana kwa miaka 2000. Inasema kwamba Injili ni nguvu ya Mungu kwa wokovu, lakini si kwa wokovu wa roho, kwa sababu roho ilikuja ikiwa imeokolewa tangu kabla ya msingi wa dunia. Unakumbuka wakati Daudi alisema, na ushauri wako na hekima yako na uangalizi wako ulilinda roho yangu. Inamaanisha kwamba shetani, kwa maneno mengine, katika bustani ya Edeni, Adamu alichoweza kufanya ni kukutenganisha na utukufu wa Mungu, lakini hakuweza kuharibu roho yako. Roho yako ilikuwa haigusiki. Ndiyo maana Isaya anasema, nilikuacha kwa muda mfupi, lakini kisha nitakukusanya kwa rehema nyingi. Kweli, kwa kifupi, dunia haijarejeshwa, siasa hazirejeshi, hakuna anayerejesha. Ndugu yangu mpendwa, kuna mtu mmoja tu mwenye Injili inayoweza kukupa matumaini na kukupa hekima ili uweze kujiokoa, na ni bora unisikilize kwa makini kwa sababu hivi karibuni nitakuambia ni nani. Angalia pale katika Yeremia 8:20, kuna mstari uliovutia sana. Nabii anasema, majira ya joto yamefika, baridi imepita na bado ninyi hamjaokolewa. Hivyo ndivyo anavyosema Yeremia 8:20. Muda wote huu umepita na hakuna aliyeokolewa. Bila shaka, kwa sheria nani angeweza kuokolewa? Sasa kwa neema mtu anaweza kuokolewa. Kiasili wamejaribu kwa miaka 2000 na hakuna aliyeweza kujiokoa. Nambari 1. Angalia katika Wafilipi 3:21 inasema. Mstari huo unasema kwamba atakapokuja atabadilisha mwili wa udhalilishaji wetu ili uwe sawa na utukufu alionao baada ya kufufuka. Basi ikiwa atakuja kubadilisha mwili, basi hapo ndipo itakuwa wokovu kamili. Wokovu kamili wa mwili wako wa kimwili, sio wa roho yako. Roho yako, inasema Waebrania 10:14, kwa sadaka moja alikufanya mkamilifu milele. Wewe uko bila doa na bila kasoro mbele yake. Wewe uko mkamilifu kiroho. Tatizo sio baada ya kufa, tatizo ni wakati uko hai. Hapo ndipo changamoto, sio tatizo, bali ni changamoto ya jinsi ya kujiokoa kwa sasa na Injili na upumbavu wa mahubiri. Basi tunayo dunia ambayo haijaokolewa, tunayo dunia katika machafuko. Kuna ufisadi wa kisiasa, kuna ufisadi wa kidini, na njia pekee ni kupanga mawazo. Vizuri, unajua kwamba katika Agano la Kale Sulemani Huko katika Mithali 20:18 inasema, mawazo hupangwa kwa hekima. Na ni kweli, ambapo kuna washauri wengi na watu wenye hekima wanaweza kukupa ushauri mzuri. Ukijenga nyumba watakuambia wapi kununua vigae vya bei nafuu na wapi kununua sijui saruji ya bei nafuu, na kuna hekima katika ushauri huo, lakini inapokuja kwa roho yako, ushauri pekee unaookoa ni akili ya Kristo. Akili ya Kristo ikiwashwa ndani ya muumini. Na akili ya Kristo haikuwepo kwa miaka 2000. Akili ya Kristo haikuwepo. Wakati Paulo alipokufa alisema, baada ya kuondoka kwangu neema itaisha, wataingia mbwa mwitu wakali ambao wataharibu kundi, kwa sababu wakati Paulo alikuwa, hata kama ni Paulo angeweza kuandika. Ingawa hakuna aliyeokolewa na Paulo, alisema wote waliniacha. Kisha Paulo alikufa na msingi ukafa, samahani, ushauri aliyoutoa ukafa, kwa sababu msingi aliandika katika waraka 14. Sasa kuna mstari muhimu ambao ni Waibrania 9:28. Inasema kwamba atarudi mara ya pili bila uhusiano na dhambi ili kuwaokoa wale wanaomsubiri. Inasema kwamba Yesu Kristo atakuja mara ya pili bila uhusiano na dhambi ili kuwaokoa kutoka kwa nini? Kuokoa kutoka kwa miili yao ya kimwili, kwa injili ya kutokutahiriwa, kuwaokoa ili kilema asitoke nje ya njia. Je, umewahi kusikia ili kilema asitoke nje ya njia? Sio kwamba wewe ni mzima. Hapana, wewe ni kilema. Huu ni harakati ya vilema, hii ni familia ya imani ya vilema. Mpaka mabadiliko yatakapokuja, umebarikiwa. Hatutakuwa huru kabisa kutokana na ufisadi uliopo katika miili yetu ya kimwili. Kwa hivyo tunapaswa kujitunza ili tusijeruhi, tusiumize, tusizini, tusifanye uzinzi. Na utasema, lakini tuko huru kutokana na sheria. Na ni kweli, tuko huru kutokana na sheria, hatuwezi kupatikana katika uzinzi. Hatuwezi kupatikana katika uzinzi, na ni kweli. Lakini tatizo ni kwamba unakutana na malaika wako na malaika, yaani kile ambacho Musa alikiita uzinzi katika Agano la Kale. Leo haiwezi kuitwa hivyo, huwezi kusema kwamba wewe ni mzinzi, lakini malaika wako anayekulinda na kukuona na mawazo yasiyopangwa, basi huyo ndiye anayekufundisha nidhamu. Tumeitwa kuishi maisha yaliyobadilishwa, maisha yanayoshuhudia maajabu tulio kwa ulimwengu. Nilikuwa nikizungumza hivi karibuni kuhusu mada hii na mtu. Wakati mtu anapoungana na mtu mwingine, anaungana ili kuwa pamoja daima. Huwezi kuungana kwa ajili ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi kwa sababu unaingia katika eneo la uasherati. Yaani huwezi kusema nina mahitaji ya kimapenzi, basi nitaenda kulala na fulani au nitaenda kulala na fulani ili tu kutosheleza mahitaji hayo. Hapana, hiyo si sahihi. Unapoungana na mtu, unaungana kwa sababu unataka kuunda nyumba, kwa sababu unataka kuunda familia. Familia inasema familia ya imani, familia ya imani. Na basi ili kuunda familia, kwa kuwa ni lazima kutembea kwa mpangilio. Basi, je, unatembeaje hivyo? Kwa mawazo yaliyopangwa vizuri. Tunapaswa kukusanya kila kitu kilicho na kasoro, ni lazima tukitie kwenye njia. Tunapaswa kuwa na viwanja vyetu, nyumba zetu, vyumba vyetu. Kuna mwito katika saa hii kuangalia kazi anayofanya Yesu Kristo mwanadamu. Angalia kwamba hii si kazi ya dini kama nilivyokutaja hapo awali. Yule pekee anayeweza kukusaidia anaitwa Yesu Kristo mwanadamu na Injili ya kutokutahiriwa. Hiyo ndiyo msaada wetu. Hicho ndicho kimbilio letu thabiti. Hiyo ndiyo mwamba wetu wa wokovu, Injili ya kutokutahiriwa inayosema kwamba kwa sadaka moja alikufanya mkamilifu milele, inayosema kwamba wewe uko kamili, kwamba imefungwa na Roho Mtakatifu wa ahadi. Ni Injili pekee inayokupeleka kwenye dhamiri safi. Dini hazifanyi hivyo. Wote wamekufa, viongozi wao wote wamekufa, na wote waliotaka kufanya mabadiliko wamekufa, na hakuna hata mmoja aliyeweza kufikia dhamiri safi.
Leo tunaweza kuwa na dhamiri safi kwa sababu ya Injili ya kweli, Injili ambayo ni nguvu kwa wokovu. Basi mwito ni kutembea na mawazo yaliyopangwa ili kilema kisitoke nje ya njia. Inasema Waefeso 4:22 kwamba mwili huu ni mwili wa tamaa za udanganyifu, unataka kutudanganya, unataka kutuumiza, unataka tuishi maisha ya kushindwa, lakini kwa nguvu za Mungu ambayo ni Injili tutaweza kufanikiwa na kuona kwamba Yesu Kristo mwanadamu alikuja kutuokoa. Yesu Kristo mwanadamu alikuja kuokoa mwili alio nao. Kwa Jose Luis de Jesus ambaye ni pazia, Yesu Kristo mwanadamu alikuja kutuokoa sote kwa Injili ya kutokutahiriwa. Kwa hivyo nataka kumaliza siku hii kwa kusisitiza hilo kwamba mwanadamu hajarejeshwa, jamii haijarejeshwa, hakuna aliyerejeshwa kikamilifu au kubadilishwa kabisa. Roho zetu ziko kamili, lakini miili yetu ya kimwili, tutazame vizuri. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho unasema kwamba hakuna anayejua mambo ya mwanadamu wala mwanamke isipokuwa roho ya mtu huyo iliyo ndani yake. Na tunajijua. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, kila mmoja lazima aangalie vizuri chumba chake mwenyewe na kuibeba ambapo inapaswa kupelekwa. Uwekezaji ni wa ajabu kwa sababu wanaonufaika ni sisi na ni kulinda gari tunalovaa. Kwa hivyo nimebarikiwa, najiondoa kwa sasa na nawaachia mawazo haya ili muendelee kukua hadi kufikia kimo cha mtu mkamilifu na muendelee kukua katika neema. Ubarikiwe kwa kila baraka ya kiroho hadi wakati mwingine. Kwa heri.